Kwa kufika katika studio zetu.
Asante sana, nashukuru.
Vile vile mtazamaji, niko naye Kutunyi Kiprono ambaye ni mwanachama wa Bunge la Mwananchi. Karibu sana Kutunyi.
Asante sana.
Na mtazamaji, moja kwa moja sasa tuzungumzie masuala haya, na ningependa kusikiliza hisia za wageni wangu siku ya leo, nikianza nawe Bwana Achola Michael. Najua hivi sasa tunazungumzia siasa za vijana, vile vile kuna masuala mengi ambayo yanajitokeza siku ya leo. Labda katika swala hili hili, kesho ni siku ya maandamano ya vijana, sijui mtazamo wako ni upi?
Vijana wanafaa waji express, hakuna makosa wakiamua kuandamana, lakini pia ni muhimu wakuwe na agenda. Na as we speak, kile tunajua ni wanataka kuandamana for the sake of making our country better. Wako na issues zenye wamejaribu kudiscuss, however sio extensive kama mambo na tax, wanasema ushuru iko juu.
Ndio.
Pia wanasema wananchi ambao na vijana ambao waliuliwa last year, mwaka jana, wanafaa pia wakumbukwe.
Ndio.
So kuna issues mingi zenye zinatupeleka kwa streets that tunataka serikali tusikize.
Ndio.
Na pia tunataka viongozi wakae chini na wa implement vitu tunasema.
Ndio.
So uchumi iko juu, hakuna kazi, vijana tuna struggle, environment ya biashara pia iko na upungufu mwingi. So we really need to be heard by the government, and unfortunately the only way we can be heard is through protest, kwa sababu tumejaribu mambo na public participation, tunaona ya kwamba serikali haitusikii ama wanafanya public participation vikienyeji sana. Tunaitwa kwa machama, lakini unapata maybe there are a few select people wenye wamechaguliwa kuongea. So unapata vijana wako very discontent and they feel like hawasikiki na wanasiasa. Kwa hivyo kile najaribu kusema ni kesho tunataka tuingie streets na tunataka watu, especially wanasiasa na leaders, sana sana rais, apate kutusikiza sisi vijana.
Naam, shukran sana kwa kauli hiyo. Nikusikilize Bwana Orwa kuhusiana na swala hili hili, na naelewa fika wewe ni mwanachama wa Bunge la Mwananchi, masuala haya ni masuala ambayo mnayashughulikia kila siku. Labda mtazamo wako ni upi kama mtu binafsi, hata kabla tuzungumzie mnachokifanya kule katika Bunge la Mwananchi? Orwa?
Asante sana. Mimi nitakuwa na